Yaani hizo salamu ni za kwenu. Naomba sasa tuende kwenye neno la Mungu. Na leo nimezungumza siku hizi mbili juu ya ndoa, leo nitazungumza juu ya familia. Na tende haraka haraka, na nataka msomaji mwenye spidi ili nifanikiwe kusoma baadhi ya maandiko ambayo nimeyakusudia. Tuanze kwenye kile kitabu cha Mithali. Kama unaandika, andika kusudi la Mungu kuunda familia. Ni nini kusudi la Mungu alipounda familia? Kama unaandika, andika tu hivyo hivyo. Kusudi la Mungu kuunda familia. Alikuwa na kusudi gani kutengeneza familia? Tutaangalia hayo mambo. Na tutaangalia mambo matano katika hilo kusudi la Mungu kuunda familia. Tuanze kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 127. Zaburi 127, samahani. Zaburi 127. Kama kuna msomaji mzuri kama Pallangyo, mkimpa mic nitafurahi. Mimi huwa napenda wasomaji ambao kwanza wako spidi, lakini wanaozingatia punctuation. Mithali, anzia mstari wa kwanza.
Tasoma. Bwana asipoijenga nyumba,
Hapo hapo.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao hufanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Hapo tu. Natosha tu. Yaani shida yangu ni hiyo. Katika yote tuliojifunza, katika yote tunayoendelea kujifunza, tukiondoa neno Bwana mwanzilishi, tunafanya kazi bure. Lakini Mungu akiwepo anatusaidia kubeba hao watu. Unanielewa? Kuna makusudi matano yaliyofanya ndoa Mungu akaiunda ndoa. Kwanza, kusudi la kwanza, Mungu aliunda ndoa ili iwe kiwanda cha kuzalisha familia. Mungu aliunda ndoa ili iwe kiwanda cha kutengeneza au cha kuzalisha familia. Kama tulivyosoma, Mungu aliwahi kufinyanga mtu mara hii kwa kutumia nini? Mavumbi. Mara hii. Mara ya pili, Mungu alipokuwa anatengeneza mtu alifanya operation. Atoa tu ubavu, akaufanyia modification, akatokea msaidizi kupitia ule ule udongo wa kwanza, akufinyanga tena. Alipomaliza akasema sasa Mungu, sisi tunapofundisha hiyo somo huwa tunasema Mungu alifanya yeye ni kama typewriter. Typewriter ni yule mtu anayechapa document, si ndio? Mtu akishamaliza kuchapa document ya kwanza huwa anapoendelea kurudufu au kutoa kopi ndio mmezoea, japo kopi ni Kiingereza. Anapoendelea kuzizalisha huwa hachapi tena. Kwa hiyo Mungu alichapa mara hii, alafu akaacha ile original. Akasema hii ukiwa na printer na photocopy machine, kopi zitaendelea kuongezeka. Tunaelewana? Kwa hiyo Mungu akamwachia hilo jukumu la kuendelea kuongeza idadi. Tena anamwambia kabisa, zaeni mkaongezeke. Hilo lilikuwa ni kusudi la kwanza la Mungu kuitengeneza ndoa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuzalisha familia. Ndio maana ndoa huanza na watu wawili, lakini baadaye nyumba hujaa. Hilo ni kusudi la kwanza la ndoa, kuzaa na kulea watoto. Hapa kwenye kuzaa na kulea watoto, kwenye malezi, mtoto anahitaji malezi katika maeneo makuu matano. Unatakiwa kulea mtoto kimwili. Sawa? Mtoto hukua kimwili. Na ili akue anahitaji kula, kunywa, kulala pazuri, kuvaa vizuri. Hayo ni mahitaji yake ili akue kimwili. Mtoto hukua kiroho. Na hapa ndipo ambapo baba anafanyika kuwa mchungaji na mama anafanyika kuwa mzee wa kanisa.
Mtoto hukua kiroho. Mtoto anatakiwa apate maelekezo sahihi kutoka kwenye familia kiroho. Unanielewa? Msije mkafikiri kazi yenu ni kuhudumia watoto chakula. Mtoto anakuwa kwenye maeneo matano. Usihudumie eneo moja, utamtengeneza mtu ambaye hajakamilika kiroho. Ndio maana mtoto akizaliwa kwenye familia ya kichawi lazima afundishwe kuruka na ungo, kuloga, kupiga nyumba hivi, lazima afundishwe. Hilo ni eneo la kiroho. Kiroho kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo wewe unalo jukumu hilo kama mlezi, baba na mama. Mtoto hukua kiakili. Sawa? Yaani unapoangalia, unaposikia malezi ni hayo maeneo matano. Mtoto hukua kiakili. Ndio maana tunapeleka watoto wapi? Shule. Lakini sio vitu vyote mtoto anajulia shuleni. Kwa mfano, swala la mtoto kwenda chooni, atajulia shuleni? Atajulia shuleni? Huwa anaanza kwa kufungwa nepi, akitoka hapo anaenda kwenye poti, akitoka kwenye poti anapelekwa chooni, anasaidiwa, kutoka hapo anaachiliwa ajitegemee. Mtoto anakuwa kiakili kwa kuona yale unayoyafanya na yale unayomwelekeza kufanya. Fanyika mwalimu bora. Maeneo nyingine ambalo mtoto huwa anakuwa, mtoto anakuwa kihisia. Sawa? Hasa wa kike hapo sasa. Mtoto anakuwa kihisia. Hapo hata ukimuuliza mama yeyote hapa, utajuaje kwamba mtoto mdogo amekasirika asiyejua kuongea? Nalia, hawa anakunja sura. Yaani mtoto japo haongei, lakini hisia zake zinakuonyesha kabisa amechukia. Au mimi nasema uongo? Mtoto asiyejua kuongea akichukia hujui? Utajua tu, na ukichelewa kuelewa atapiga kelele. Anaonyesha kwa hisia kwamba akifurahi utajua. Hata mtoto ambaye hajui chochote unamuona vile vidogo vile vichanga. Yaani unamuona mtu anacheka bado ni kadogo. Mtoto hukua kihisia, anahisi furaha. Kwa hiyo anatakiwa kupata maelekezo sahihi kwenye ukuaji wake. Binti anapofikia umri fulani anatakiwa apate darasa. Kuna vipindi vile vya kuvuka kutoka stage kwenda stage nyingine. Usiseme atavuka tu, mbona mimi nilivuka. Yaani ni kurisha watoto ujinga ambao ulikuta kwenu. Mwambie mtoto, sasa hivi wewe unakoelekea ni mahali fulani, jiandae. Huko kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Na ukikosea ukafanya hivi, kitakachokupata ni hiki na hiki na hiki. Na kuna heshima ukikaa hivi mpaka ukaolewa. Ni kazi yako. Sasa unakaa hapo unahudumia tu ugali, utatengeneza majambazi. Ni kazi yako. Mtoto anakuwa kihisia, anaanza kuhisi kupenda, anaanza kuhisi kupendwa, anakuwa anatakiwa au akue amepata maelekezo sahihi nini cha kufanya. Maana kuna mahali unafikaga wanavurugikiwa. Sasa usishindane naye, fanyika mwalimu. Siku moja mimi huwa napenda kuwafanyia surprise, na labda nikwambie.